Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, la yutasawaru, haionyeshi kabisa, an yakuna muhibban, ikiwa atakuwa hivyo, ikiwa hakuchukia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anachukia, haileti picha kabisa, an yakuna muhibban lillahi, akawa ikuwa yeye anampenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa huwa muhibbun li a'da'i llahi, na hali ya kuwa yeye anawapenda maadui wa Mwenyezi Mungu Rabbil alamin, ambaye yeye ndiye mlezi wa viumbe wote. Wa huwa ghairu mubghidin, na yeye anadai kwamba anampenda Mwenyezi Mungu hali ya kuwa si mwenye kuwachukia. Liadai llahi, maadui wa Mwenyezi Mungu Rabbil alamin. Famin almahabbati, sasa katika baadhi ya mapenzi, an yakraha alabdu, achukie mja, ma yakrahuhu Allahu, yale ambayo anachukia. Fayakrahu alkuffara, achukie kabisa mtu ambaye ametamka la ilaha illa Allah. Achukie nani? Awachukie makafiri. Wayubghidhuhum, na awakasirikie kabisa. Wayuadihim, na afanyie wadui. Wayakrahu alkufra, na achukie kabisa ukafiri. Walfusuqa, na ufasiq. Walisyana, na achukie kumaasi Mwenyezi Mungu. Qala ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao munadai kwamba mumeamini. Mwenyezi Mungu anawaeleza nyinyi ambao mumeamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayeacha dini yake akaiona kwamba inamkabasa, haimletei maendeleo, akaona bora aende upande mwingine, atakayertadi kwenye dini yenu, kwenye dini yake miongoni mwenu, fasawfa yati llahu biqaumin, ajue kwamba Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine. Yeye ni nani kwani? Yeye ni kitu gani? Akikataa Mwenyezi Mungu analeta jailun jadid, analeta kizazi kipya ambacho yuhibbuhum, kizazi hicho Mwenyezi Mungu au watu hao Mwenyezi Mungu anawapenda wao, wayuhibbunahu, na wao hata vile vile wanampenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa utaacha mafunzo alokuletea mtume wako, ikiwa utaacha maneno ya Mola wako, wewe ni nani? Unamuongezea nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atakachokifanya atakuondoa, alete wengine ambao watampenda Mwenyezi Mungu na yeye atawapenda vile vile, na itikadi yao au walivyo, adhillatin ala almu'minina, utaona ni wanyonge kabisa kwa waumini, wanawahurumia waumini, aizzatin, lakini kwa hakika wanakuwa ni wakali mno. Wanakuwa kwa nani wakali? Ala alkuffari, wanakuwa kwa makafiri, wao ni wakali sana, ni hatari mno kabisa, hawaonei huruma kabisa, na wanawafanyia vitimbi ambao wamekataa maagizo Allah subhanahu wa ta'ala. Yujahiduna fi sabilillahi, utaona wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna, na wala wao hawaogopi laumata laimin, lawama na kero na matusi ya mwenye kulaumu hawaogopi. Hata wafanywe nini, wao wanakuwa hawajali kabisa, kwa sababu kuna jambo, kuna nguvu maalum ambao wanaipata wao kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Tufikeni hapa, tutakuja kuangalia habari nyingine ambayo inakuja kuzungumzia kuto kuwapenda watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Insha Allah Taala tutakuja kuendelea siku nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.